Lakini
Mimi mwanamke, kwani nikitaka kuolewa kuna ubaya gani? Mimi nitaolewa mpaka hata ndoa 30.
Huna noma.
Hamna shida. Au Suzana, kuna ubaya? Swala la kuolewa kama nyota ya ndoa ninao, si nipate? Hamna shida. Kwa kama ndoa zipo watu waje tu. Kama unataka kuoa kichumba.
Unamsikia? Hata ndoa 30 yeye ana shida, yeye ni mwanamke. So wanawake wako interested na kuolewa na sio kuishi na mwanaume. Kuna tofauti kati ya ndoa na kuishi na mwanaume. So the bitch love marriage, but bitches does not love to live with the man. Wanawake, yani sifa kuu ya malaya ni kuolewa olewa na sio kuishi na mwanaume. Kuishi na mwanaume is something else, man, na kuolewa ni something else. Kuolewa is like bitching, kuuza mwili tu, just the legal way of selling your body. Yani ndo njia halali ya umalaya wa dunia leo. Anakutafuna huyu anakuacha, anakutafuna mwingine anakuacha, anakutafuna mwingine anakuacha, but in the name of marriage, kwa sababu ni ndoa. Bitches. Kwa hiyo natumaini mpaka hapo umeiona tofauti ya ndoa na mwanamke kuishi na mwanaume. Ni vitu viwili tofauti. Huyu yeye shida yake ni ndoa. Hiyo sijui ndoa yake ya nne anatafuta sasa, sijui ni ya ngapi. Wanaomjua huyo mwanamke Shilole, sasa watu wanamjua. Olewa achwa, olewa achwa. You are bitch woman. Wewe unauza mwili in the name of ndoa. Kuuza mwili sio kwamba njaa. Kuna mwingine anauza mwili is a nature. Dunia ndio ishawalalisha hivyo. So kuna kuolewa na kuishi na mwanaume. These are different two things. Zamani wanawake walikuwa wanaishi na wanaume. Ndoa si wameleta wazungu. What is ndoa? Zamani mwanamke ilikuwa ni contract ya ukoo wake anakotoka, jamii yake na jamii nyingine. Ingia kitu gani hiyo Shilole? Unafundisha nini sasa the young generation which are listening to you? Kwa sababu ulichokiongea kitaishi milele kwenye internet. Internet will never forget what you just said. Internet will never forget ulichokisema.